Bwana, pata picha huko Moscow kwenye uwanja wa Luzhniki ukiwa mmoja kati ya mashabiki 80,000 kumshuhudia Messi kwenye 18 kwenye kombe la dunia la FIFA 2018 Urusi. Au vuta hisia, inakuwaje ukiwa ndani ya uwanja wa St Petersburg na mashabiki wengine 67,000 wakati Cristiano Ronaldo akiwaharibia. Yote haya yanawezekana kwa kutumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
Tumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
Kulipia bidhaa na huduma sehemu zote inapokubalika, iwe madukani, kwenye mgahawa au mtandaoni, na upate nafasi ya kujishindia safari iliyolipiwa mwanzo mwisho na CRDB Bank kwenda kushuhudia kombe la dunia la FIFA 2018 litakalofanyika Urusi. Mshindi mmoja kutangazwa kila wiki. Tumia zaidi upate nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Na kama huna kadi ya Tembo Card Visa,
Tembelea tawi lolote la CRDB Bank na ufungue akaunti ili upatiwe Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa leo. CRDB Bank, benki inayomsikiliza mteja.
Haya yote tunayoyasema ni kwamba ni siasa. Siasa, wazazi wangu, ni uchumi. Napenda pia niwakumbushe ili tuweze kufanya siasa kwa raha, tuweze kufanya siasa salama. Ninapoongelea siasa salama ni pale naposema kwamba tuungane na mwenyekiti wetu wa taifa kupiga vita rushwa, tusitoe tusipokee. Kwa maana hiyo, ili tuweze kufanya siasa safi, lazima wazazi tujitahidi kubuni miradi mbalimbali ambayo itatupelekea kuwa salama katika kufanya siasa zetu. Tujitahidi kwenye kila kata, tukae na halmashauri zetu za kata, zile kamati zetu za utekelezaji za kata, ili tubuni miradi. Hii itatupelekea kuwa huru. Uhuru huu tutaupata kwa kuacha kuwa ombaomba, tukiwa na jambo letu kwenye kata mpaka tuanze kuwatafuta watu fulani fulani watuchangie. Kesho unashindwa kuwa huru kwa sababu yule mtu utakuwa na uso wa haya, alikusaidia pale na pale. Ni bora hawa makada, hawa watu ambao wanaweza kusaidia chama na jumuiya, tuwatumie waweze kutushika, kutufikisha kwenye taasisi za fedha, au kama wao wana uwezo wa kutusaidia fedha za mitaji, ili tuweze kuwa na miradi yetu, tukasimamia miradi yetu izunguke, ituzalishie, tuwe na fedha zetu binafsi kwenye kila kata. Hiyo itatupa wepesi wa kufanya vikao vyetu vya kikanuni bila kigugumizi, bila kuruka wakati wa vikao. Maana wakati mwingine vikao hatufanyi, tunasema tukiita wajumbe tutafanyaje? Uongo jamani. Basi mimi ninawasihi wazazi wangu tuondoke na changamoto kwamba tutafanya mradi gani kwenye kata zetu. Kwenye kila kata wataangalia mazingira yanayowazunguka. Mradi sio lazima uwe wa milioni 3, wa milioni 5, hata kama ni mradi wa 500,000, hata kama ni mradi wa 300,000, tuangalie mradi ambao utakuwa rahisi kupata mzunguko mzuri kwenye eneo linalotuzunguka, na tukiona kabisa kwamba ni rahisi pia kupata ule mtaji. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi, tuna watu wa kariba mbalimbali. Kuna watu ambao Mungu amewapa neema, ni matajiri, lakini wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Unapoenda kuomba mtu mmoja mmoja, kwanza inakuwa fedhea kwako, utajisikia amani sana, utajisukuma tu ufike kwa sababu una shida. Lakini tukiwa katika vikundi, kuna watu wako tayari kusaidia. Kwa hiyo mimi ninaomba kwenye kata zetu zote, kila kata naomba tuondoke na changamoto, tukafikirie mradi gani rahisi ambao unaweza kutukwamua kiuchumi. Hizi hela ndogo ndogo za nauli, hela sijui za lunch mkifika huko kwenye kikao, hela ya maji ya kunywa ukiwa unarudi nyumbani isiwe shida. Tumepoteza muda wetu wote tumekaa hapa, si ndio? Hatuzalishi, si ndio? Lakini unaporudi nyumbani, baba mama anatarajia uwe na kamfuko. Yeye hajui kama ulikuja hapa tumekaa kwenye kikao ambacho hatukupata hela, si ndio? Kwa hiyo na mama naye vile vile anavyorudi Dada pale jikoni naye anamwangalia mama anarudije, ana fungu la mboga, ana chumvi, ana sukari. Sasa haya yote tutayaweza tukiweza kumiliki miradi yetu. Nilidokezwa kidogo jana na uongozi wa wilaya kwamba wana mpango wa kufanya ziara kwa wilaya nzima kwenye kata zote. Mimi kama mbaraza, kwa sababu kazi yangu ni kuongelea mkoa wangu, nasema kwamba naombeni mkabuni miradi ya mtaji wa kadiri, isiwe mitaji mikubwa sana tukashindwa kuupata na tukashindwa pia kuusimamia ukatugombanisha tena ule mradi. Tufanye miradi midogo, tunapopita huko kwenye kata kwa ajili ya ziara, basi tupate majibu, nyinyi mmejipangaje katika kujikwamua kiuchumi na mradi wenu mdogo kama kata. Baada ya hapo tutachukua majumuisho ya kata zote. Mimi nitajitahidi kuongea na watu ambao wanaweza kutusaidia tuweze kupata angalau mitaji kidogo kidogo.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.